Mimi vile ningetaka kusema ni kwamba hii maneno itaendelea Jubilee sio maneno ya kufurahisha watu, kwa sababu katika hii maneno ya magonjwa na kazi mingi ya serikali, hata sijui tunapata wapi wakati hii yote ya kampeni na siasa. Tunapiga siasa kule Nairobi tukisema watu wasiungane, wasikutane. Jana niliona Wamalwa, cabinet minister mzima, anapatana na wazee ati anapanga siasa za Waluhya. Kiunjuri alionekana mkutano mmoja na wabunge akafukuzwa kazi. Lakini Waluhya wakijipanga, wakiwa na waziri anaitwa Wamalwa, tik anafanya kazi ya Big Four na ile ingine inaitwa Agenda 8. Mtu yote ya Mount Kenya region akionekana kama vile naongea hapa siku ya leo, wanaanza kuchunguza hata kama ni kuna kalamu niliiba ya mtu nikiwa primary school, wachunguze hata kama nilioa last year, nilitoa ile bride price niliambiwa. Wanajaribu kutafuta makosa tu. Hata wanaweza pigia simu hata kwa walimu wetu wa primary school kuuliza kama kuna mtu niligonga kimakosa nikiwa mtoto. Na ni kitu moja tu, ukionekana wewe ni rafiki ya mtu anaitwa William Ruto, hii Kenya hutaki kuonekana. Na wacha nianze pale mbele kidogo, pale, I'll be very short. Mashida ile tuko nayo ya Jubilee ilianza na handshake. Mashida ya chama ya Jubilee, na mimi nilisema na nikawaita hapa Kiharu wakati wa salamu, nikasema Raila is the proverbial camel. Akikuja aseme ananyeshewa, aingize kichwa, start preparing for another house, because Raila is lethal politically. Akiguza ile mti unaona iko green, aiguze na mikono yake ya kisiasa, hiyo mti inaanza kukauka. He has never been in any political party kwa urafiki ama kuingia ikakaa vile ilikuwa. So what am I trying to say? Hii nchi tunakaa na vitisho kila siku. Utatolewa hii kiti, utafukuzwa, utatumiwa KRA, utatumiwa DCI, hata FBI, hata Mossad, utatumiwa yote ukionekana na makosa moja ambaye imekuwa ni makosa kubwa kuliko capital punishment ama capital offense, makosa ya kuwa rafiki ya William Ruto. But I want to say all those people who every day they wake up ni kupanga vile watatuangamiza, kupanga vile watatuthreaten. Nataka kuambia hii Kenya hatukuandika barua kuja. Na hii Kenya you may have all the money, you may have all the land, you may have all the companies, you may be the most rich, the richest person in Kenya. You may have ile position unataka, lakini Wakenya wako huru and there is no way we are going back to the dark days za kuhujumiwa. Hiyo wakati iliisha. And anyone with hangovers ya kutisha watu, anyone with hangovers ya kila siku ati kuangamiza watu, ati tutanyamazisha kale, ati kale kamtu kanaongea sana katatuona. My friends, we are not here by invitation of anyone. And I want to make it very clear. Mimi sitauza watu ya Kiharu kwa vitisho. Anyone anataka nichange kisiasa, wacha akuje aongee na watu ya Kiharu, awaite baraza, waongee nao. Because where I stand and the people I support na mrengo niko, mimi naulizaga ruhusa kwa watu wa Kiharu. Na nikimalizia, sasa mimi naona siku nowadays maneno ya siasa inapangwa na akina Atwoli na watu wengine pale. Siasa ya Jubilee inapangwa ni Raila. Ukitaka kuwa na cheo kubwa katika nchi ya Kenya, unaenda kwa Raila. How easily do we forget that it is barely 2.5 years tulizunguka Kenya tukaambia watu Jubilee ya mtu anaitwa Uhuru na Ruto. Vile tulivuka daraja, sasa watu wanataka Wakikuyu watumiwe tena. Watu wakiruka pale waanza kusema sasa tumeruka, tubomoe daraja, tutupe hawa takataka walitusaidia. Watu sio wajinga hii Kenya. Serikali ya Jubilee haingekalia kiti kama kura za Ruto haingekuwa ndani.
Na nataka kurudia vile nilisema hapo awali. Kama Jubilee as a party, if Jubilee as a government, we are tired of William Ruto, tumrudishie ile kura yote alileta Jubilee, then tumfukuze. Na tukimrudishia tuhesabu tena, tuone kama wale wanabaki watabaki na kura ya 50% plus 1. Otherwise you cannot purport to say William Ruto is an angel and a good person when you want to use him, ufike kwenye unafika, ukifika ati ni mwizi, ni takataka, na wale watu wote wanaonekana na yeye ni watu ambao hawana adabu. We cannot allow that.